Mkamilifu, bibi harusi mkamilifu,
Perfect bride, perfect man going to perfect resurrection.
mtu mkamilifu anayekwenda kwenye ufufuo mkamilifu.
Oh! Hallelujah!
Haleluya!
Jamani, mawe yanaambiwa
Wow, wow.
au watu au umeamua kunirudishia nini? Hallelujah!
Hallelujah.
Jacob grace, Joseph perfection.
Neema ya Yakobo, ukamilifu wa Yusufu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
So wheel inspiration
Uvuvio mkamilifu ni
is perfection,
kamilifu,
Amen.
perfect faith,
imani kamilifu, pendo kamilifu, neno kamilifu.
perfect love, perfect word. Hallelujah.
Haleluya!
Perfect bridegroom, perfect bride, a perfect man going to perfect resurrection.
Bwana harusi mkamilifu, bibi harusi mkamilifu. Oh, mtu mkamilifu akielekea kwenye ufufuo mkamilifu.
Hallelujah. The same yesterday, today, and forever.
Amen.
Yule jana na
Amina.
Kila kitu sasa ni kikamilifu.
milele.
Kama ni imani ni kamilifu, kama ni bibi harusi ni mkamilifu, kama ni ufunuo ni mkamilifu, kama ni ufufuo ni mkamilifu.
Amen.
Amen.
Haleluya! Kwa hiyo sio vitu vya nusunusu.
Amina.
I'm a perfect plus. Perfect. Perfection is all see.
Amina. Mahali pa makamilifu, yaani ukamilifu ndicho kitu pekee ninachokiona.
I don't see nothing but perfection.
Sioni chochote isipokuwa ukamilifu.
Amen.
Yaani sasa hivi tunaelekea kwenye nini hapa? Joseph perfection hapa. Joseph. Na ukiangalia Joseph perfection, I'm holy.
Amen.
Kwa hiyo kila kitu sasa hivi tunaendea kwenye nini? Ukamilifu. Kama ni upendo ni wa ukamilifu.
Amen.
Kama ni ufunuo ni wa ukamilifu.
Hallelujah.
Kama ni Roho Mtakatifu ni wa ukamilifu. Kama ni neno ni kamilifu. Hallelujah.
Amina.
And when God looks down here tonight,
Na Mungu anapotazama hapa usiku wa leo ama mchana wa leo,
he sees perfect bride.
yeye anamuona bibi harusi mkamilifu.
Amen.
He sees perfect bride.
Yeye anakuona bibi harusi mkamilifu.
Hallelujah.
He sees perfect bride.
Yeye anakuona bibi harusi mkamilifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bride, say amen.
Kanisa sema amina.
Church, say amen.
Kanisa sema amina.
Amen.
Amen, amen, amen.
Hallelujah. Amen.
So that the message, you might will start to believe it.
Uone ujumbe. Lazima uanze kuamini sasa.
They are not under the message, amen.
Hakuna ujumbe mwingine. Amina.
But you are there for perfect.
Iweni wakamilifu.
Hallelujah. And
Amen.
Amina.
whether you like it or not,
Upende usipende,
you are going to be perfect.
lazima uwe mkamilifu.
Hallelujah.
You be going to perfect.
Utakwenda kuwa mkamilifu.
Amen. Praise God.
Amina. Mungu asifiwe.
Amen. See, not you are any way.
Sio wewe kwa namna yoyote ile,
It is the word in you.
ni neno ndani yako.
Amen. That presented for you our,
Amina, ambalo lililokusudiwa kwa saa hii,
for the time,
Amina.
kwa ajili ya wakati na kwa majira.
for the season, for flesh here,
Hey. Yes sir.
for praise be to God, hallelujah.
Huu mwili hapa,
Hallelujah.
This flesh here, sorry,
huu mwili hapa
it is stink.
unanuka,
It is no good.
Amen.
hauna wema wowote au uzuri wowote.
Lakini neno linatuambia sisi ni wakamilifu.
Amen. Hallelujah.
Haleluya. Huu mwili unanuka.
Amen.
Na mtu wa mwilini anataja mambo ya kunuka, mambo ambayo hayafai.
Amen. Amen. Amen.
This is perfection.
Oh.
Amen.
Iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Seven virtue, perfection. Hallelujah.
Amina.
Amen.
Hizi sifa saba ni ukamilifu. Hallelujah.
Amen.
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 Amen. But inside of you, but inside of you, in the chorus, inside, amen, praise God, hallelujah.
Bali ndani yako, ndani yako, ndani ya korazoni hiyo kuna mbegu.
Hallelujah.
Kwa hiyo ndani pamoja na mwili kunuka, ndani ya huo mwili kuna nini? Kuna mbegu.
Mbegu.
Amen.
Na Mungu anachoangalia ni hiyo nini?
Yes sir.
Mbegu. Na hiyo mbegu, I am Holy Spirit.
Glory. Amen. Glory.
Amen.
Sijali uwanja unanukaje, na najali kile kimtokacho huyo mtu.
Glory Jesus.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Glory.
Kwa kila mtu utamuliwa kwa matunda,
Woo, shout.
Yake.
kwa kila mtu utamuliwa kwa matunda.
Amen. Amen.
Yake.
Glory.
Hey.
Hallelujah.
Haleluya. Tunaenda kwenye kifungu cha 5 hapa.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Wonderful Jesus. Glory.
Nataka nipite kwa haraka haraka. Okay.
Happening?
Nini kinatendeka?
He asked you.
Nakuulizeni,
Now I'm typologist.
mimi ni mtu wa mifano.
Any man that in now the Bible
Na mtu yeyote anayejua Biblia,
Amen.
is a typologist.
Hallelujah.
yeye ni mtu wa mifano.
And the devil down it wanted to you to be typologist.
Na shetani hapendi wewe mtu wa mifano,
Ah.
Because I don't want you to find him over here.
kwa sababu yeye hataki umfahamu, umgundue yeye.
Yeah.
I mean, but we can find him over here.
Uh-huh.
There, sorry.
Amina, bali tunaweza tukamgundua yeye.
We know because the prophet taught us.
Amen.
Tunajua kwa sababu nabii alitufundisha.
He brought every spirit out of the Old Testament.
Hallelujah.
Yeye alizifunua roho zote kutoka kwenye Agano la Kale,
And we see the spirit.
nasi tunaziona hizo roho,
And we try this spirit by the word.
nasi tunazijaribu hizo roho kwa neno.
Baada ya muhuri wa saba kufunuliwa, mapepo yote ya tangu maji yakafunika.
Amen.
Kile kipepo cha mto Frati
Hallelujah.
Glory,
kilichokuwa kimefunika kile funiko kikafunuka, pup, mapepo yote yakapanda ya tangu maji yako hapa.
Amen.
Na kila mapepo tunayatambua kwa roho, tunayatambua kwa tabia yao.
Hallelujah. Hallelujah. Ndio.
Na shetani hataki mtu wa mifano, kwa sababu unafunua shetani.
Amen. Uh-uh. Ndio.
Na mimi napenda mifano kwa sababu ninamweka shetani uchi.
Yes, sir.
Amina.
Give me no man of praise.
Amen. Patie Bwana makofi ya
Hallelujah.
Somebody say amen.
sifa. Mtu atasema amina.
So we see now our type tonight
Sasa tunaenda
Amen.
and tomorrow in Jacob and Joseph.
kuona siku ya leo na Yakobo na Yusufu.
We now Jacob is respecting the Pentecost and the grace.
Jua kwamba Yakobo anaiwakilisha inawakilisha Pentekoste chini ya neema.
Amen.
And Joseph perfection,
Amen.
Na ukamilifu wa Yusufu bibi harusi.
the bride, amen.
Amina.
So Malachi 4
Hallelujah.
Ndio Malaki 4 nasema mwenyewe
said himself in your new book.
katika kitabu changu kipya,
I don't know whether you have it not.
na sijali, sijui kama mnacho au hamna,
Amen.
Israel and the church.
ule ujumbe wa Israeli na kanisa.
85, the message the Brother Branham preached in 1953.
Ni ujumbe tano ambazo zilihubiriwa katika na ndugu Branham mwaka 53.
It was revived.
Ulikuwa ni uamsho.
And on page 24,
Amen.
Na katika ukurasa 24 kifungu cha 153.
paragraph 153. Now what election in Abraham?
Sasa tazama uteuzi ndani ya Ibrahimu,
Justification in Isaac.
Hallelujah.
kuhesabiwa haki ndani ya Isaka, neema ndani ya Yusufu.
Grace Joseph man. Grace in Jacob rather.
Namaanisha neema ndani ya Yakobo
And the perfection in Joseph.
na ukamilifu ndani ya Yusufu.
Now notice here now,
Sasa tazama hapa sasa,
Amen.
there are not one thing recorded against Joseph.
hakuna lolote lililorekodiwa dhidi ya Yusufu.
That is the perfection.
Amen.
Huo ni ukamilifu, huo ndio mfano wetu.
That one type. And there wasn't one thing recorded against him.
Hakuna lolote lililorekodiwa kumuhusu yeye.
There are not one thing recorded against you.
Hakuna chochote kilichorekodiwa dhidi yako.
You believe bride. You believe church.
Unaamini hilo? Unaamini hilo kanisa?
Hallelujah. There are nothing against you.
Haleluya! Hakuna lolote dhidi yako.
Hakuna chochote kimerekodiwa juu yako.
Amen.
God says so.
Amen.
Hallelujah. Shout the bride.
Hallelujah.
Yes, sir. Yes, sir. Amen.
Mambo mengine vimerekodiwa.
Amen. Amen.
Kwa bibi harusi hakuna chochote.
Yes, sir.
Nothing recorded.
Hakuna chochote kilichorekodiwa.
Amen.
Praise be to God. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
There are nothing against you.
Hakuna lolote dhidi yako.
It is perfection.
Ni
Amen.
Amen.
ukamilifu. Amina.
Just say amen.
Kanisa sema amina.
Amen.
Just say amen.
Kanisa sema amina.
Amen. Hallelujah.
My, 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 my.
Glory.
That is what he said.
Hicho ndicho alichosema.
The three internal stage of the pigments of the children of Israel.
Zile hatua tatu za duniani za wana wa Israeli,
Amen.
za wasafiri walipokuwa wakisafiri.
And the first was when they went into the promised land,
Na hatua yao ya nne ilikuwa ni kuingia katika ile nchi ya ahadi,
which was the millennium.
ile ambayo inawakilisha milenium.
Amina.
And the three stage of the Gentile church.
Na hatua tatu za kanisa la mataifa
Amen.
This week,
juma hili,
God will can bring God the Bible and show you that we are in our third state now.
Amen. Amen.
Mungu akipenda nitawaleteeni kupitia moja kwa moja kupitia kwa Biblia kuwaonyesha kwamba tuko katika ile hatua ya tatu sasa.
Ready to go into millennium. In the time of Joseph perfection.
Hallelujah. Amen.
Tayari kuingia kwenye millennium, ule wakati wa ukamilifu wa Yusufu.
Amen.
Amina.
Stage 1,
Amen.
Hatua ya kwanza nabii,
prophet. Stage 2,
ya pili
Amen.
apostle.
mtume,
Amen.
Number 3,
ya tatu
Amen.
ndio sisi sasa. Ndio tunaenda kwenye millennium.
Hallelujah. Amen.
You believe me, bride?
waamini bibi harusi,
Amen.
You believe me, bride?
waamini bibi harusi.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Oh, yes.
Hallelujah, hallelujah.
Yes sir, yes sir.
Amen.
Okay. Look at Joseph.
Sasa mtazame Yusufu,
The life
ule uhai
of the love of the father.
au maisha, alipendwa na baba yake, akachukiwa na ndugu zake
Hated his brother because he was sick.
kwa sababu alikuwa muonaji.
Because he has sick.
Yeye alikuwa muonaji.
Na leo kama ni mwonaji unaona ngurumo saba, unayemwona Roho Mtakatifu, kama ndugu za wale walimchukia Yusufu, na wao watafanya nini?
Ah. Amen.
Hey, and they hated him
Hao walimchukia
Amen.
without a curse, no reason at all.
bila hata sababu, hakuna sababu yoyote.
He was in scripture.
Yeye alikuwa wa kiroho, yeye alikuwa kwa sababu alikuwa kiroho, alikuwa na vazi la upinde wa mvua, alikuwa na vazi lenye rangi saba za upinde wa mvua.
He has a scripture. He had a rainbow coat. He had a rainbow coat. Bride a rainbow seven thunder.
Amen.
Oh, bibi harusi ana upinde wa mvua rangi saba za upinde saba.
Hallelujah. Somebody say amen.
Haleluya! Sema amina.
He didn't do nothing.
Yeye hakufanya chochote,
All he did was say,
yote alifanya ilikuwa ni kusema, oh, ngurumo saba zinapeana
seven thunder give faith.
Amen.
imani.
Friend, seven thunder give faith.
Bibi harusi ngurumo saba
All seven,
Amen.
zinapeana imani.
all spirit give seven thunder give faith.
Roho wanasema ngurumo saba zinapeana imani.
Amen.
But he was hated.
Bali alichukiwa.
Na leo tunachukua kwa ajili hiyo.
Amen.
Hallelujah.
Yes sir, yes sir.
Praise be to God. Hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Hallelujah.
Hated without curse.
Akachukiwa bila sababu.
So is that we thought a curse.
Eh? Hakukuwa na sababu yoyote.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise God.
Mungu asifiwe.
And they hated him without curse.
Nao walimchukia tu bila hata sababu.
Hallelujah. That was the only curse they could hated him for perfect time of today.
Haleluya. Hakuna sababu yoyote ambayo ungeweza kumchukia kwayo, na ni mfano mkamilifu wa siku hii ya leo.
Hey, exactly. The church again, they had the picture thing.
Kanisa tena leo linachukia mambo ya kiroho.
Seven thunder revival.
Tunaamsha ngurumo saba, ngurumo saba za peana imani, ngurumo saba juu ya kufundisha.
Seven thunder give me faith. The seven thunder kept stone. Hallelujah. The seven thunder and got rapture.
Haleluya. Amen.
Yaani ngurumo saba zikatupa imani kwenda kwenye unyakuo. Leo kanisa linachukia tena mambo ya nini?
Kiroho.
This is true.
Hii ni kweli.
Hiyo ni kweli? Hallelujah. Okay.
Vema.
They don't like it.
Hata hawaitaki.
I mean, what if you tell you
Amina. Vipi kama nikiwaambie
you have to be despised,
huna budi kudharauliwa na kukataliwa,
reject, and then you are washed in,
ndipo uisafishwe uingizwe ndani,
then you are being blessed.
ndipo ubarikiwe.
May the blessed say,
Biblia inasema
blessed are they when all men shall revile you.
heri ninyi watu watakapowatukaneni.
There you are getting the blessing. Then amen.
Oh my. Heri ninyi kwa sababu ya watu wote watakapowatukaneni, ndipo basi mtakapopata baraka zenu.
Yes. Kwa hiyo baraka haiji ndugu bila kutukana.
Oh, praise God, hallelujah. Bye. Amen.
Baraka haiji bila kutukanwa. Hata Daudi akiwa ile akapanda kwenye jumba akawa mfalme, alikutana na Benjamini wa ndugu yake. Benjamini anamlaani Daudi na kumtukana kwa jina la Bwana.
Amen.
Alafu Yoabu anataka achomoe upanga akate kichwa cha Benjamini.
Allah, Allah.
Daudi anamwambia mwache, Mungu amemwambia anitukane au Mungu amemruhusu akutukane.
Hey. Yes, sir. Hey.
Baraka haiji bila kutukanwa.
Oh, yes, sir. Yes, sir. Hey. Hey, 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 hey.
Hallelujah.
Amina.
Give me Lord a praise.
Patie Bwana makofi sifa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Okay. So we see them a message.
Sasa tunaona tena.
So therefore there nothing against Joseph. That there is the perfection.
Sasa hema hivyo hakuna chochote dhidi ya Yusufu, huo ndio ukamilifu.
On going behold the camp. Volume number 6. Oh, okay, sorry. Look Joseph. Okay. Ndio kama mbona nilikuwa nimesoma. Najua mix huko nimefanya ma blunders.
Amen.
Okay, Pentecost idea. Yeah, okay. But the Pentecost got a word idea
Ehe, bali wa Pentekoste walipata wazo la kichaa.
about flying about the air.
Wazo la kichaa kuruka, eti kuruka angani.
All kind of things,
Na kila aina ya mambo.
wings on, and just humble every day walking.
Wakiona mabawa, La, kuwa tu mnyenyekevu, ukitembea mnyenyekevu.
Amen. God bless you.
Amina, Mungu abariki.
God bless you.
Mungu abariki maisha ya Kristo.
A life of Christ, living come out of you.
Ukiishi akitoka kutoka kwako, akiishi kutoka kwako.
Seven living voices are shaking the devil.
Zile sauti saba zilizo hai ndizo zinazomtikisa shetani.
Oh, hallelujah.
Oh, hallelujah.
When you see that life,
Yeye atakapoona huo uhai, lazima aondoke.
he's going to go. He will try to your temperance.
Atakijaribu kiasi chako.
You don't move.
Hata utikisiki.
He will try to patterns.
Atakujaribu kwenye saburi.
You don't move.
Hautikisiki.
He can't do nothing to you
Hawezi kukufanya lolote
because you control.
kwa sababu unatawaliwa.
You are because you control.
Kwa sababu wewe unatawaliwa.
Shetani atakujaribu kiasi chako hapa. Kila kitu unaenda kwa kiasi.
Amen.
Shetani anainuka kwa hili, wanaleta maneno mengi. Mwana hatendi neno ila lile analomwona Baba, mpaka asikie ndani, hajibu na kuwa mjinga. Anakuja kwenye saburi, wanaporomoka, wanaporomoka, magonjwa yanakuja. Biblia inasema wangojao Bwana watapata nguvu mpya. Anajua wewe unakontroliwa. Na kitu ambacho kanisa halina ni control, ni kutawaliwa, ni kuongozwa.
Amen. Amina.
Kitu ambacho Laodikia haina ni hicho, lakini bibi harusi ana nini? Ana control.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
You are spirit filled.
Wewe ni mtu uliyejazwa na Roho.
It is shaking.
Anatetemeka.
He'll go away from you.
Atakukimbia.
And now you have power to cast him into the hogs.
Oh, anajua kwamba unazo nguvu za kumfukuza, kumpelekeza kwenye nguruwe huko.
And so all the goats short time left.
Hivyo anajua kwamba ana wakati mchache uliobaki.
Kwa hiyo una haki ya kumwambia kama Yesu alimwambia nenda kwa nguruwe. Nguruwe ni nani?
Amen.
Nguruwe ni nani? Siku za Yesu kulikuwa kuna kiwanja cha kuchunga nguruwe. Leo nguruwe ni nani?
Wasioamini.
Wewe ndio ukweli, ndio inaitwa kundi la nini?
Nguruwe.
Nguruwe anarudia nini? Matapishi. Nani anaelewa matapishi? Mambo ya ulimwengu.
Amina.
Tuna nguruwe wengi sana ulimwenguni.
Haleluya.
Wamerudia matapishi. Nani anataka kuelewa matapishi? Kanuni za imani. Nani anataka kuelewa matapishi?
Amen.
Wapakwa mafuta wa uongo. Nani anataka kuelewa matapishi?
Amen.
Na yafananayo na hayo.
Haleluya.
Na yafananayo na nini?
Hayo.
Sasa bibi harusi kimkuta shetani amekaa vibaya, unaambia nenda kwenye lile kundi la nini?
La nguruwe.
Ili wazame kilindini zaidi.
Praise God.
Si wapone, ili wazame kilindini
Hallelujah.
Zaidi.
Is that right?
Amina.
Okay.
Thank you, Jesus. Glory.
So brother, get some mandomo tonight afternoon.
Hallelujah.
So let's get some mandomo tonight.
Hebu na tuvae silaha za kutosha jioni ya leo
So we can work tomorrow for the Lord.
ili tuweze kutembea kwa ajili, ili tuweze kutenda kazi kesho kwa ajili ya Bwana.
Praise God. Hallelujah. So Joseph respected the spirit-filled church. Joseph was had hated his brother. Why? Because he was spiritual.
Amen. Hivyo Yusufu aliwakilisha kanisa lililojazwa na Roho. Yusufu akachukiwa na ndugu zake. Kwa nini?
Joseph could not help because he could see vision.
Kwa sababu yeye alikuwa wa kiroho. Yusufu asingeweza kujisaidia kwa lolote kwa sababu yeye alikuwa
He couldn't help it. He could not help because he dreamed dreams
asingeweza kujizuia kuota ndoto au kuona maono,
and he could interpret dreams
na angeweza kufasiri ndoto.
that was in him.
Hiyo ilikuwa ndani yake.
You can't help that.
Huwezi kuzuia hilo, iko kiko ndani yako,
It is in you. You are what you are.
uko kile ulicho,
And you will be what you are.
nawe utakuwa hicho kitu ulicho.
Amen.
Huwezi kujizuia.
Yes sir.
Huwezi kuyafanya mahindi yasiyo mahindi.
Hey. Hey.
Amen.
Ndio.
Mnafiki huwezi kumfanya asiyo mnafiki.
Atakuwa mnafiki tu.
Kweli.
Glory.
Mfanya dhambi kwa siri sasa hivi anakuwa alicho.
Ndiyo Bwana.
Yes sir.
Haleluya!
Amen.
Na kanisa lilimchukia Yusufu kwa
Amina.
Yep, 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 yep.
sababu alikuwa anaota ndoto na anatafsiri ndoto, asingeweza kujizuia alicho.
Amen.
Jamaa barikiwe.
No.
Na kanisa leo limekuwa lilicho, lazima likuchukie kwa sababu ya ulicho.
Yes sir. Yes sir. Yes sir. Amen. Oh, glory.
Come on, hallelujah.
Jesus could not help but live the word.
Yesu asingeweza kuliepuka hilo bali angekuishi neno.
The word had to live life.
Neno lilikuwa halina budi kuishi.
When Luther came on this skin,
Wakati Luther alipokuja jukwani,
Calvin, nobody stopped that.
hakuna angeweza kumzuia.
That was the word.
Hilo lilikuwa ni neno,
It had to live.
lilikuwa halina budi kuishi,
Then body can't stop perfection time.
na hakuna mtu anaweza kuzuia wakati wa kufanya
Hallelujah.
Oh, praise God.
ukamilifu. Mungu asifiwe.
It is the word.
Ni neno, lazima liishi.
It is God life. He's God the son of anointed to make it life.
Amen.
Amen. Utakwenda kutuma upako wa kulifanya liishi na kusonga mbele.
Hallelujah.
Yaani unaenda kutuma upako na Mungu wa kile ulicho kijulikanike zaidi kwa hapa tunapoenda kusogea.
Glory. Amen. Amen.
Chafu anazidi kuwa mwenye haki, anazidi kuwa
Mchafu
Mwenye haki.
kutakaswa, kutakaswa.
mtakatifu, anazidi kuwa tazama, naja upesi kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Oh, haleluya, glory.
Thank you, Lord. Come Lord, come Lord, come Lord, come Lord.
Karibu Bwana, uje Bwana, uje Bwana. Glory,
Hallelujah.
Oh, thank you, Lord.
glory.
Amen. Glory.
Oh, thank you, Lord.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu, glory. Haleluya, glory.
And the thing of supposed to do,
Na yale mambo ilipaswa kutende,
and could easy display anything else but what was him.
asingeweza kudhihirisha kitu kingine tofauti na kile kilichokuwa ndani yake.
Well, them his brother hated his without a curse.
Hallelujah.
Vema, ndiyo sababu hata ndugu zake wakamchukia bila hata sababu,
But this father loved him.
bali baba yake alimpenda.
And praise God because his father was a prophet.
Amina, Mungu asifiwe, kwa sababu baba yake alikuwa ni nabii.
Elohim is a prophet.
Amen.
Elohim ni nabii.
Na Elohim anapenda bibi harusi kwa sababu yeye anajua kilicho ndani ya bibi harusi ni cha aina gani.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Give me Lord man of praise.
Patie Bwana Yesu makofi ya sifa.
Somebody say amen.
Mtu anasema amina.
You got this is the message. You got this promise.
Nilipata ujumbe sasa, nilipata ahadi.
Amen.
God is the same yesterday, today, and forever.
Hivyo yule jana
It's
Amen.
leo hata milele, nayo hapa.
here. Pillar fire is here.
Hiyo moto iko hapa.
It's you.
Watu waliorudi nyuma hao wanajitahidi kutuua, lakini Elohim
Praise God.
Amen.
anatujua tulicho ndani yetu.
Hallelujah.
Sitazami mwanadamu anachosema, ninaangalia Mungu anachosema juu yangu.
Oh, glory.
Sisikilizi wingi wa maneno ya watu, sisikilizi wingi wa kura, ninasikiliza kona moja kutoka mbinguni.
Hallelujah. Praise God, hallelujah, glory. Yes, sir, yes, sir, glory.
Hallelujah.
Oh, wonderful Jesus, glory.
Amen.
Praise be to God, hallelujah.
Yes, sir, yes, sir.
Hallelujah.
I come children of God, I come from God,
Oh, I come from I'm going
Go.
I go to
back to God, shouting hallelujah,
Go.
hallelujah, hallelujah,
Hallelujah. Hallelujah.
hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Hallelujah. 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 Hallelujah.
hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Hallelujah. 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 Hallelujah.
hallelujah.
Hallelujah.
Children of God,
oh, I come from, I'm going back to God, shouting hallelujah, oh,
I come from God. I God. Hallelujah.
hallelujah,
Hallelujah.
hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Hallelujah. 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 Hallelujah.
hallelujah,
Hallelujah.
hallelujah,
hallelujah,
Hallelujah.
hallelujah,
hallelujah, hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
hallelujah.
And what did they do Joseph?
Amen.
Walifanya nini Yusufu?
They pretended he was dead.
Glory.
Ebe walimdhania amekufa
They thrown him in ditch,
Amen.
na wakamtupa kwenye shimo,
took a bloody coat of the same color,
Amen.
wakachukua lile vazi, hey, praise God, wakalipaka damu lile vazi lenye rangi saba
Mm. Mm.
threw him in ditch.
na wakamtupa kwenye shimo.
Will you go around today? I walking about the seven thunder.
Sasa vyema, leo toka tu uanze kuzungumza baada ya kuzungumza saba, watakutupa kwenye shimo.
Though you are ditch.
Amen.
This day, this picture, this fulfilled.
Amen. Amen.
Siku ya leo maandiko yametimizwa.
Hey, leo tunavyonena leo tunashushwa kwenye nini?
Amen.
Shimo.
Shimo.
Na tushushwe kwenye mashimo na watu wengine zaidi ya wabeba agapawa, wabeba jumbe.
Haleluya,
Amen.
Haleluya!
amen.
Ambao ndio ndugu zetu. They hated you.
Watakuchukia,
They will kill your name.
Amen.
wataua ushawishi wako, wataua jina lako,
Na hakuna kitu kibaya kama kuua ushawishi wa nani? Na pia kuambia usiue ushawishi wa mtu mwingine.
One.
Kila unachofanya ni kuua ushawishi.
Amen.
They call you your false devil
watakuita pepo wa uongo
because they hated you.
kwa sababu wanakuchukia, kwa sababu wewe ni wa kiroho.
Because of spiritual. Don't worry. He will
Amen.
Usijali,
separate you from the ditch. Amen.
yeye atakuvuvua kutoka kwenye hilo shimo. Haleluya,
Amen.
Hallelujah.
haleluya.
Here only seven color is rainbow.
Hallelujah.
Oh, iwapo vazi la rangi saba ni agano,
The rainbow over here.
upinde mvua hapa,
We are here, he is looking upon the jasper and the sandstone.
akiangalia lile jiwe la
Yes.
yapsi na zumaridi,
Amen.
A rainbow as a covenant.
lile rangi saba ile, oh, baya, upinde wa mvua ni agano,
Agano. And that was God covenant upon Joseph.
Amen.
na hilo lilikuwa ni agano la Mungu juu ya Yusufu.
Hallelujah. Kwa hiyo tunafika mahali ambapo tunavaa hizi sifa hizi.
Haleluya.
Hallelujah. Rainbow Joseph ambalo ni agano, na ile ana ili vazi la rangi saba ambalo ni ngurumo saba ambalo ndilo wanalitovia chini, alafu wanakushusha nalo.
La mvua.
Walimshusha Yusufu. Ndugu, hebu naomba tu, hata kama muda unaenda, hebu ngoja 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 ngoja, haya mapepo ni yaue kwanza.
Wow, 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 amen.
Mungu anipe dakika 5, niombe dakika 5 niyaue kwanza mapepo.
Amen.
Amen.
And the rainbow is covenant that was God covenant upon the Joseph. Amen. Praise God. Hallelujah. So we have rainbow upon his tonight.
Oh, sasa tunao upinde wa mvua juu yetu usiku wa leo ama mchana wa leo,
This day.
Amen.
siku ya leo,
This time.
wakati huu.
Hallelujah.
Haleluya.
Joseph respected the spirit-filled church.
Yusufu aliwakilisha kanisa lililojazwa Roho.
So now if you are teaching in types,
Amen.
Sasa kama unafundisha katika mifano sasa
you all get right.
utalipata kiusahihi.
Joseph is type in of Jesus Christ.
Ya Yusufu alikuwa ni mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Not Joseph Coleman.
Kama Joseph Coleman. Sio Joseph Coleman.
Not Jesus Christ. Sorry. Not Joseph Coleman, And that was God covenant upon Joseph.
Na hiyo ilikuwa ni agano la Mungu juu ya Yusufu.
And today Joseph perfection is the word for this hour.
Na siku hii ya leo tunaishi, ukamilifu wa Yusufu ni neno la saa hii.
Hallelujah. Give the Lord a hand of praise.
Patia Bwana makofi ya sifa.
This is the seventh thunder.
Kifungu saba.
Hili ni neno la saa hii. I am Holy Spirit this hour.
Roho Mtakatifu ni neno la saa hii.
Hallelujah. Praise be to God. Hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Shout bride.
Shangilia Bwana Yesu bibi harusi.
Hili ni agano. Na Mungu hawezi kusema kitu, ndio maana alisema sitaangamiza ulimwengu kwa maji, akaweka upinde wa mvua.
Amen.
Haleluya. Na tumewekewa agano la rangi saba. Na
Amen.
Amina.
hizo rangi saba ni ngurumo saba. Haleluya.
Eh.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mungu asifiwe.
But the finish.
Amen. Napomalizia.
Okay.
Amen.
Who is the bride?
Bibi harusi ni nani?
A great question today.
Ni swali kubwa leo.
Amen.
Wow.
Hallelujah.
Glory.
Kila kanisa nataka kuelewa.
Come on, come on, come on, come on.
Na kuna watu wanauliza, hivi hapa bibi harusi ni nani? Nimeshaulizwa mimi.
Hallelujah.
Mimi. Unaweza kuniambia bibi harusi hapa ni nani? Sikiliza, kuna maana anachonena. Who is bride?
Amen. Ni nani bibi harusi ni nani?
A great question today.
Swali kubwa leo.
Who is the bride?
Nani bibi harusi ni nani?
Harvest time.
Kutoka kwa ujumbe wa wakati wa mavuno
December 12, 1964, Arizona, Brother Branham said these words.
uliohubiriwa Disemba 12, 64 kule Arizona, ndugu Branham anasema maneno haya:
Now Moses, David, reflect the coming of this perfect bridegroom.
kama vile Nuhu, Musa, Daudi waliakisi kule kuja kwa bwana harusi mkamilifu.
So has Luther, Wesley, and Pentecost reflected the coming of the perfect bride.
Praise God. Vivyo hivyo Luther, Wesley na Pentekoste wanaakisi kule kuja kwa bibi harusi mkamilifu.
Luther, Wesley, hallelujah, wanaakisi kule kuja kwa bibi harusi, na bibi harusi amesimama jukwaani leo.
Mkamilifu. Glory. Amen. Glory.
Hallelujah. How can they?
Wanawezaje basi?
How can they reflect the perfect bride when the headstone time come?
Oh. Amen. Wanawezaje kuakisi bibi harusi mkamilifu wakati jiwe la kifuniko lijapo?
The headstone is that perfect bride.
Hilo jiwe la kichwani ndiye huyo bibi harusi mkamilifu.
Hallelujah. Kile jiwe la kichwani ndiye bibi harusi mkamilifu.
Glory.
The capstone is Holy Spirit. Holy Spirit is capstone.
Jiwe la Roho Mtakatifu ni jiwe la kifuniko.
Hallelujah is you.
Ndio.
Amen. They are reflecting him.
Glory. Wanamwakisi
A little shadow.
kivuli kidogo, kivuli zaidi, kivuli zaidi,
A little shadow. A little more shadow. Headstone and one amen. Perfection.
hatimaye jiwe la kifuniko wanakuwa mmoja, ukamilifu.
Yaani kivuli kidogo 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 kidogo.
Oh, glory, glory.
Musisha come.
Oh my glory.
Time is over.
Yep, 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 yep.
Time is over. I'm going to rapture. Bride and say, such say, I am going to rapture express.
Oh, shout. Yes, glory.
Time is over.
Wakati umekwisha.
Hallelujah.
Yes, sir.
Outspoken is original seed.
Oh my, ndio mbegu ya asili.
Volume chapter, volume number volume 3 and number 2, page 20.
Cha tatu, kifungu cha 20, ukurasa wa 20.
The word is bride.
Neno ni bibi harusi, bibi harusi wa kweli, kama Mariamu
The true bride, like Mary, will virgin womb for the bride of the world,
atakuwa na tumbo la bikira kwa ajili ya neno la Mungu
which is Christ.
ambaye ni Kristo. Oh my God, ambaye ni Kristo.
Which is Christ. Neno liko ndani ya bibi harusi kama lilivyokuwa ndani ya tumbo la Mariamu.
Hallelujah. Oh, praise God.
Haleluya! Na bibi harusi anayo nia ya Kristo, anaye hakuna analolifanya, afanyayo ni Bwana asema hivi, kwa sababu anayo nia ya Kristo.
Praise God. Praise God. Hallelujah. Glory.
Jina la Bwana na libarikiwe.
Yes, sir.
Na tuko hapa tukiwa na neno liko ndani ya tumbo za kiroho tena, na tuko mabikira safi wa neno.
Hallelujah. Yes, sir. Oh, my glory.
The bride of the word of Jesus Christ.
Bibi harusi wa neno la Yesu Kristo.
So it is not us.
Hivyo sio sisi, ni Kristo, ni
It is Christ. It is Christ.